Lilian Mkulu ambaye tumekutana naye huku Chamazi tulipokuja kuwashuhudia Mamelodi Sundowns ambao wametoka na ushindi wa goli 4-0, lakini sisi hatuzungumzi habari ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi ameshinda na tunampongeza kwa matokeo yake. Sisi tuwagusia Simba na Yanga ambao wako nje. Simba yuko Zambia, lakini Young Africans yuko Rwanda ambako atacheza michezo ya kutafuta kufuzu hatua ya makundi. Tukianza kumtazama Yanga ambaye ametoka kwa kishindo kikubwa hapa Tanzania, Lilian Mkulu, unampa nafasi gani Young Africans kufuzu kwa? Lakini tuanzie hapa, Lili, uko poa?
Mimi mzima.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Young Africans yuko Rwanda, mchezo wake dhidi ya El Merreikh. El Merreikh ambaye ameonekana kuwa ni mkongwe na ni mzoefu kwa muda mrefu, miaka hii ya karibuni akicheza kwenye group stage ya Champions League, sio kitu kwake. Young Africans anaitafuta historia baada ya miaka zaidi ya 20. Lilian Mkulu, unawapa nafasi Young Africans?
Unajua history haichezi mpira, eh? Historia haijawahi kucheza mpira hata siku moja. Ni matokeo na performance ya hivi sasa ya uwanjani ndio kitu ambacho kinaamua nini kinaweza kutokea. Kwa mfano Young Africans kwa miaka hii miwili wamekuwa katika kiwango bora. Sehemu pekee ambayo naiona Al Merreikh ambayo imekuwa challenge kwao ni hali ya kiusalama ambayo imetokea nchini kwao, na wamekaa muda mrefu sana wanacheza mechi za kimashindano. Ingekuwa ile Al Merreikh ambayo inacheza mechi nyingi za kimashindano, ningesema inawezekana ikawa ni mfupa mgumu mbele ya Young Africans, ila Al Merreikh hii ambayo naitazama katika mechi ambazo wamecheza hivi karibuni za kirafiki sio ile Al Merreikh ambayo tulikuwa tumeizoea. Yes, wamekaa kambini muda mrefu kujiandaa na michuano hii ya klabu bingwa, kwa sababu walipata nafasi wakaanza mechi za katika ukanda wa Saudi Arabia, walipata mechi za zile nchi za Kiarabu, walipata nafasi, walicheza zile tournament wakaonyesha kitu kikubwa, walicheza na timu kubwa mbalimbali za kule Saudi Arabia, ila bado sio sehemu ambayo unaweza ukasema kwamba they got the energy ambayo Young Africans wako nayo, kwa sababu Young Africans wana faida moja kwamba wamekuwa na mfululizo wa kucheza mechi nyingi, kwa hiyo at least ile match fitness ya Young Africans na Al Merreikh ni tofauti. Ingekuwa katika upande wa historia, yes, Young Africans hawajawahi kushinda mchezo wote dhidi ya Al Merreikh. Katika michezo minne ambayo wamecheza na Al Merreikh, Young Africans walipoteza michezo yote. Kwa hiyo this time around naiona kabisa Young Africans inaweza ikavunja ule mwiko wa kutofika katika group stage ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya performance ambayo wako nao, pia na matokeo ambayo yamekuwa na changamoto ambayo wamekutana nayo Al Merreikh, na pia na matokeo ambayo wao wameyapata.
Young Africans wameondoka kwa kishindo kweli kweli. Wametoka hapa ndani wakitoka kushinda goli 5 mfululizo mechi 3. Labda hii inaweza kuwa pia ni chachu kuwapelekea kupata matokeo mchezo wa kesho kutwa.
Kushinda goli 5, kushinda goli 10 kwangu mimi naamini kila mechi na jinsi gani unavyoenda kuikabili au jinsi gani ambao unaenda kukutana naye mpinzani unakutana naye. Yes, Young Africans wameweza kushinda goli 10. Nakumbuka last season kabla kwenda kukutana na Al Hilal ya Sudan walikuwa wameshinda goli 8 katika mechi mbili, ila wakaenda na Al Hilal ya Sudan wakashindwa kupata matokeo ambayo yangeweza kuwavusha. Kwa kwangu hii ni mechi ambayo naitazama kwamba it's a place ya kujiuliza kwa Young Africans, tulikosea wapi last season. Kwa hiyo haya matokeo ya mechi iliyopita yashamalizika, kikubwa ni kujipanga na next season, kujua ni namna gani wanavyoweza kufanya this season kwa ajili ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi.
Simba wako Zambia kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Power Dynamos. Unadhani nafasi yao, Simba wamekuwa wakisumbuka sana wakikutana na hizi timu za kusini. Unadhani safari hii nafasi yao ikoje?
Cha kwanza wanakutana na timu ambayo wanakutana nayo katika mchezo wa Simba Day, mchezo wa kirafiki. Kuna tofauti kubwa ya mchezo wa kirafiki na mechi ya mashindano. Mechi ya mashindano timu zote mbili zinahitaji matokeo, timu zote mbili zinahitaji kufuzu katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwangu it's not an easy match. Yes, Power Dynamos katika mechi tatu walizocheza hivi karibuni za ligi kuu soka ya Zambia wameshindwa kupata matokeo mazuri kwa sababu wametoka sare michezo miwili na wamepata ushindi mchezo mmoja, na pia safu ya ushambuliaji bado haijapata ile tunasema energy ya kufunga. Kwa mfano katika mechi nne ambazo wamecheza hivi karibuni, mechi tano tuseme, tatu za ligi na mbili za klabu bingwa ambazo walicheza, idadi ya mabao ambao wamefunga ni finyu, na ukitazama kwa mfano game ambayo iliwavusha kuelekea katika hatua inayofuata, goli pekee ambao walifunga ni goli la mkwaju wa penalty baada ya safu yake ya ushambuliaji kushindwa kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo one challenge ambayo naona kwa Power Dynamos ni kwamba si wazuri katika kutengeneza nafasi. Wanakutana na Simba ambayo kwa hivi sasa I believe kwa muda ambao kocha amekaa this season na kwa kitu anachokiona, they're good at creating chances. Yani shida yao ni kuziconvert kwa mabao. Kama wanaweza wakatatua ile tatizo, naamini kabisa si mchezo mgumu kwa Simba kwa sababu ya level za hizi timu mbili, na tukumbuke kwamba hii ni mara ya nne Power Dynamos wanashiriki katika michuano ya klabu bingwa. Walishiriki miaka 1998, wakashiriki 2000 na 2000, wakaja kushiriki 2012. Katika miaka yote ya mitatu ambayo wameshiriki hawajafanikiwa kuvuka katika hatua hii ambayo wapo. Kwa hiyo Kwao kwanza ni chachu, chachu kwamba tunataka tuvuke katika hatua inayofuata. Pili, wanakutana na timu ambayo imecheza katika michuano hii nusu robo finali tatu. Unaona kabisa kwamba experience wise hawa wamezidiwa. Kama nilivyosema mwanzoni, historia haichezi mpira. It depends na namna gani ambavyo Power Dynamos wanaenda kuikabili hii mechi. Wana added advantage ya kuitazama Simba Simba Day. Wana added advantage kwamba Simba imekuwa ikionekana muda mrefu katika michuano hii, kwa wanajua strength and weakness. Hiyo inawezekana ikawa silaha kubwa sana. Ila upande wa quality na pia wana faida nyingine moja. Kuna wachezaji wao takriban wawili wa Zambia wako pale. Kumjua Chama, kumjua Phiri, maana yake hiyo ni added advantage kwa Power Dynamos. Kwa nini nasema hivyo? Unapomjua mchezaji ambaye unacheza naye ni rahisi sana kujua strength point yake ni wapi na weakness point yake ni wapi. Na hapo ndo njia ya kuikabili timu. Kwa kwangu haitakuwa mechi rahisi kwa Simba, ila kwa performance wise na vikosi hivi viwili naiona kabisa kwamba wanaweza timu zetu zote mbili, Simba na Young Africans ambazo ziko nje, zinaweza kuingia katika hatua ya makundi.
Lili, eneo mtambuka kwa upande wa mnyama Simba ni eneo la goalkeeping. Achilia mbali ubora ambao amekuwa nao Ali Salim kwenye kipindi ambacho Aishi Manula alikuwa injury, lakini bado imani sio kubwa. Ayub Likred amerudi, tumemwona ametrain na timu kwa muda mrefu kidogo. Kwa mtazamo wako unaona Simba kesho anaenda kufanya mabadiliko, Ali Salim anasubiri akianza Ayubu?
Hayo ni matakwa ya coach, ila kwangu naamini kabisa hii ni mechi ambayo inamhitaji Ali Salim. This is a competitive match. Hii sio mechi ya kirafiki, ni mechi ya ushindani kabisa. Kwa hiyo katika mechi ya ushindani huwezi ukamwamini goalkeeper ambaye hajapata nafasi ya kucheza mechi za kiushindani. Yes, amecheza takriban mechi tatu za kirafiki baada ya ligi kusimama, ila bado sio kipimo sahihi kuelekea katika this match. Naamini kwa quality ambayo ameonyesha Ali Salim, kwa ubora ambao yuko nao Ali Salim, kwangu mimi I would prefer kuanza na Ali Salim. Kwanza wachezaji wenzio wanamfahamu Ali Salim bora kuliko wanavyomfahamu Ayub. Cha pili ni mtu ambaye amecheza mechi nyingi hivi karibuni, ana consistency ya mechi. Tunasema kwamba goalkeeper bora ni yule ambaye anapata nafasi ya kucheza mechi nyingi kwa sababu anaanza kuizoea golini. Huwezi ukampa goalkeeper ambaye ni mgeni kwanza katika ardhi ya Tanzania, ni mgeni, anawezekana katika kikosi kizima cha Simba wasizidi watu watatu au wanne ambao wanaongea lugha ambayo anaongea yeye. Hiyo it's a challenge. Kwa kwangu I prefer kuanza na Ali Salim kwa sababu kwanza kapata mechi nyingi, pili ni mtu ambaye wanajua weakness, hata wachezaji wenyewe wanajua ni kitu gani wakifanye kwa Ali Salim. Na cha tatu, hii ni mechi ya competition. Hii ni competitive match. Huwezi ukamchukua tu mchezaji ambaye hajapata nafasi nyingi akaja kucheza mechi kama hii. Kwa kwangu I prefer kuanza na Ali Salim.
Moses Phiri ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu na juzi hivi karibuni kuanzia kwenye ngao tulimuona akiwa anarudi. Anarudi kwenye ardhi ambayo Simba walimuona Moses Phiri akiwa kwenye ubora wa kiwango cha juu sana. Unadhani panaweza kukawa na faida kwa Moses Phiri kuweza kutumika kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia ni sehemu ambayo ni nyumbani, lakini pia ligi ya Zambia anaifahamu vizuri, Power Dynamos anawafahamu vizuri?
Anaifahamu. Phiri ni pocha. Mechi ambayo Simba wanaenda kucheza ni mechi ambayo kwao, cha kwanza wanahitaji kuzuia kutokufungwa, cha pili wanahitaji kupata goli la ugenini. Kwangu, kwa aina ya washambuliaji ambao Simba wako nao, yote anaweza kuanza kati ya Baleke pamoja na Phiri kama inawezekana. Yes, wanaweza kuanza wote kwa sababu Phiri anaweza kucheza kama namba 10 akisaidia na Clatous Chota Chama na Baleke akaanza mbele, maana yake unaweza safu washambuliaji ambao ni kali na very sharp. Yes, Phiri anaifahamu ligi ya Zambia. Phiri ametokea pale, ila inawezekana ikawa weakness kwa sababu Power Dynamos anamjua Phiri, ila Power Dynamos inawezekana mechi pekee ambayo amemuona Baleke ni mechi ambayo walicheza katika mechi ya kirafiki pale. Kwa kwangu any